Miongoni mwa stori ambayo inazungumziwa kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni stori ambayo inamhusu aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Barbara Gonzalez kuweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ni moja ya stori ambayo inazungumzwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni kwa nini inazungumzwa? Nitakwenda kukufahamisha ndani ya video hii. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Ni wazi kuwa tunatambua ya kwamba Barbara ambaye alikuwa CEO wa klabu ya Simba alikuwa akichukia sana klabu ya Yanga, na kuna baadhi ya interview Barbara aliweza kubadilisha maiki yenye kava la njano, akihitaji maiki yenye kava lolote lile lakini isiwe ya njano, kulingana na alivyokuwa akichukia klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa watu wanaweza kutengeneza story ya kuwa Barbara ataweza kujiunga na klabu ya Yanga. Iko hivi, Barbara baada ya kuweza kuondoka katika klabu ya Simba, kwa sasa ameweza kumunfollow Mohamed Dewji katika mtandao wa Instagram. Lakini kitu ambacho kinaweza kuwashangaza watu wengi, ama kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi, ameweza kumfollow rais wa klabu Dar es Salaam Young Africans. Hapa namzungumzia Engineer Hersi Said. Wakati kipindi yuko Simba hakuwa amemfollow, alikuwa ameweza kumfollow Mo Dewji. Kwa hivyo mpaka hapo umeweza kutambua kwamba Barbara ameweza kutengeneza story. Kwa nini amunfollow Mo Dewji na aweze kumfollow Engineer Hersi Said? Na baadhi ya maneno mitandaoni yanaeleza kwamba pengine akaweza kutambulishwa kama CEO mpya wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia mtazamo wako kuhusiana na jambo ambalo ameweza kulifanya Barbara kuweza kumunfollow Mo na kumfollow Engineer.